Haya, polisi katika kituo cha polisi cha Kiambu wanachunguza kisa ambapo mtu mmoja ambaye alijisingizia kuwa mgonjwa katika hospitali ya Kiambu Level 5 anadaiwa kuwaibia wagonjwa wasiokuwa na habari.
Na mtu huyo aliiba pesa kutoka kwa mgonjwa ambaye alikuwa amepokea pesa kutoka kwa chama chake cha akiba na mikopo.
Hatua hiyo inadaiwa kumgutusha mgonjwa huyo ambaye alikuwa akisubiri kufanyiwa upasuaji na kumfanya kuaga dunia huku familia yake ikitoa wito wa haki kutendeka.
Doe Kenya.
Familia ya Julius Mwangi inaomboleza baada ya kumpoteza mpendwa wao katika hospitali ya Kiambu Level 5.
Tabu ya Musa.
Julius alilazwa katika hospitali hiyo ambapo alitarajiwa kufanyiwa upasuaji ambayo ungegharimu familia hiyo shilingi 21,000. Familia hiyo iliitisha muda wa kutafuta pesa hizo. Chama chake cha ushirika cha akiba na mikopo kilijitokeza kumnusuru kwa kulipa shilingi 11,000 kabla ya mkasa kutokea.
Sasa Saturday jioni ndio nilisikia ati hiyo pesa imetolewa. Nikakuja huku jana, tukajaribu kufuata hiyo kitu, tumekuja na askari tukapata huyo mgonjwa amekufa. Oi, oi, oi. Na yule mwizi tunasikia ako hapo ndani. Oi, oi.
Familia hiyo ingali imepigwa na butwaa huku ikihisi kuwepo kwa njama fiche inayolenga kuwalaghai wagonjwa wasiojua kinachoendelea. Kifo cha Julius kimeibua maswali ya uadilifu ya wafanyikazi wa hospitali hiyo huku familia nyingine kadhaa zikiripoti visa sawa na hicho.
Sasa ni kama amepara wagonjwa wengi juu wanalia, kuna wameibiwa 600, wengine wameibiwa simu, na huyo mtu ako tu hapo ndani anazunguka anajifanya ati anawasaidia. Kuna vitu zingine zinauma.
Sasa daktari na wao huku wanasema hiyo kitu ilikuwa inaendelea, watu kama wewe unakuja unasema huyu mtu fulani anaambiwa huyu ni huyu, lakini hawafuatilii.
Pesa ilitumwa, kijana akatoa na akatoa pesa yote kabisa, akafuta message na akabadilisha pin.
Maafisa husika wametakiwa kuharakisha uchunguzi na kuwafungulia mashtaka wanaohusika na njama hiyo mbovu. Yusuf Far, Darubini.